Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikwambie, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema amezungumza na wanajeshi wa Rosatom walioshiriki kwenye operesheni maalum ya kijeshi wakati wa ziara yake huko Sarov. Anasema, nimezungumza hivi punde na wanajeshi wafanyakazi ambao walishiriki kwenye operesheni ya mapigano na walipigana kishujaa. Baadhi yao walipata majeraha mabaya, Putin alisema wakati wa mkutano na wanajeshi upande au wa kitengo cha nyuklia. Vilevile, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema kuwa mzozo wa Ukraine na Urusi uko karibu kusuluhishwa kuliko hapo awali. Katika mahojiano na China Media Group, Lukashenko anasema tupo karibu zaidi kuliko wakati mwingine wowote kumaliza mzozo huu na kufikia makubaliano ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Alisisitiza kuwa masharti ya Urusi yatakuwa na nafasi kubwa katika kufikia amani kuliko ya Ukraine. Kwa nini? Kwa sababu Urusi kwa sasa inadhibiti mstari wa mbele. Hii inaleta tishio kubwa kwa Ukraine. Kiev lazima ichukue hatua haraka kujadili makubaliano ya amani ili kuzuia uharibifu kamili wa nchi. Vile vile, takriban wanajeshi 3,000 wa Ukraine wamezingirwa karibu na makazi ya Kleban katika Jamhuri ya Watu Donetsk, huku baadhi yao wakijaribu kushambulia na wengine kutoroka kwa boti kwenye hifadhi, kituo cha TV cha Zvezda kinaripoti. Takriban wanamgambo 3,000 wa Ukraine wamenaswa katika eneo la Kleban kwenye eneo la DPR. Takriban watu wote hao walikuwa wanatoroka na hakuna njia za kurejea kutoka kwenye makazi hayo zimesalia. Baadhi ya vikosi vya Ukraine vinajaribu kukabiliana na baadhi ya wengine wakijaribu kutoroka kwa boti kwenye hifadhi. Vile vile, wafungwa 6,000 wa vita wa Ukraine wanashikiliwa katika taasisi za magereza za shirikisho la Urusi, RT inaripoti kinukuu vyanzo. Kulingana na habari iliyopatikana na RT kutoka kwenye chanzo kwenye mashirika kutekeleza sheria, wafungwa wa vita wa Ukraine wapatao 6,000 hivi sasa wanashikiliwa katika taasisi za FSIN za Urusi. Baadhi yao wamezuiliwa tangu msimu wa 2022. Vile vile, kabla sija kupeleka kwenye uwanja wa kivita, nikwambie rais wa Belarus Alexander Lukashenko, ambaye ni mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, anasema kiongozi wa Urusi aliamua mapema kwamba hatalenga majengo ya serikali ya Ukraine huko Kiev kwa makombora ya Oreshnik, shirika la habari la Belta linaripoti. Putin alisema kwa hali yoyote, Lukashenko aliwaambia waandishi wa habari, kama kombora la Oreshnik lingerushwa katika vile vinavyoitwa vituo vya kufanya maamuzi, hakuna kitu ambacho kingesalia. Kulingana na kiongozi huyo wa Belarus, Urusi ilipata fursa kutumia mfumo wa makombora dhidi ya malengo nyeti ya Kiev, lakini ilichagua kutofanya hivyo kwa sababu Moscow kwa ujumla imejitolea kutafuta suluhu la amani. Baada ya wao vikosi vya wanajeshi wa Urusi kutumia mfumo wa makombora wa Oreshnik kushambulia mtambo mkubwa wenye ghorofa 8 hadi 10 chini ya ardhi, ambapo wa Ukraine walikuwa na uwezekano wa kuzalisha vitu, wa Ukraine waligundua kuwa walikuwa katika matatizo kwa sababu Urusi inaweza pia kugonga maeneo ya Bankovaya katikati ya jiji la Kiev ambako kuna majengo ya serikali, Rais wa Belarus alisema. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi 9 katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Dnipropetrovsk katika wiki ya Agosti 16 hadi 22 kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wametekeleza mashambulizi 6 kwa silaha za usahihi kwenye maeneo ya kijeshi ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na maghala makombora kwa kutumia mbinu ya Sapsan kwa wiki, wizara imeripoti. Kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya zaidi ya askari 1120 wa Ukraine na kuharibu vifaru vitatu na magari 23 ya kivita kwenye maeneo yake ya uwajibikaji kwa muda wa wiki nzima, wizara imeripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikundi vya jeshi la Urusi vimeshambulia biashara tata ya kijeshi na viwanda vya Ukraine na sehemu ya muda za wanajeshi wa Ukraine na mamluki wa kigeni katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hayo yakiendelea, katika siku iliyopita wanajeshi kutoka Battle Group West wameangusha ndege zisizo na rubani 59 za mrengo zisizohamishika za Kiukraine na kopta 27 za R-18 nzito. Pia vituo 49 vya kudhibiti ndege zisizo na rubani viliweza kudhibitiwa. Msemaji wa kundi la vita Leonid Sharov anaripoti. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya Urusi vimesonga mbele kuelekea upande wa magharibi wa Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Wanajeshi wetu wamefunga Konstantinovka, tayari wameingia magharibi mwa Konstantinovka na kuanzisha kituo huko, alibainisha. Sasa nikutoe kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikwambie waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth amemfukuza kazi jenerali ambaye tathmini yake ya awali ya kiintelijensia aliyoitoa ilimkasirisha rais wa nchi hiyo Donald Trump kwa kuripoti kwamba shambulio la kijeshi lililofanywa Washington mwezi Juni dhidi ya vituo vya nyuklia ilisababisha uharibifu mdogo tu dhidi ya vituo hivyo. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, timua hiyo iliyofanywa na Pentagon Ijumaa, ambayo imewajumuisha pia makamanda wengine wawili waandamizi wa jeshi, ni hatua ya karibuni zaidi kuchukuliwa na serikali ya Trump kuwaachisha kazi maafisa waandamizi wa kijeshi kwenye wizara ya ulinzi. Haikujulikana mara moja kwa sababu gani Luteni Jenerali Jeffrey ameachishwa kazi, ambaye ameongoza shirika la intelijensia la ulinzi tangu mwaka 2024. Hata hivyo, itakumbukwa kuwa Rais Trump alipinga na kukasirishwa na matokeo ya awali ya uchunguzi uliofanywa na shirika hilo kuhusu mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Tathmini ya awali ya DIA, ambayo iliripotiwa sana na vyombo vya habari vya Marekani, ilipinga madai ya Trump kwamba shambulio la kivamizi la Washington liliangamiza kikamilifu vituo vya miradi ya amani ya nyuklia ya Iran na hivyo kumkasirisha rais huyo na maafisa wa serikali yake. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.